Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Kazimia TV, najua kabisa umzima wa afya. Kama nilivyokuambia, tupo katika mkutano wa le 1er août 2025 katika mji huu wa Kabubili, ni ndani ya tarafa la Kalemie, jimboni Tanganyika. Na nafikiri katika video ambayo iliweza kutangulia niliweza kukwambia tumeweza kusafiri kutoka Kazimia mpaka maeneo haya ya mkoa wa Tanganyika, na muda kama nao niko nao madansa wakubwa sana wa kanisa hili la Tatu Malkia wa Ubembe ambao waliweza kuonyesha vitu vyao kwenye mkutano huu. Watakwenda kutueleza imekuwaje, na waita wazee wa kupaa angani. Picha hiyo hapo ambayo unaiona hapo, nafikiri utakuwa umejionea namna gani wazee wanapaa angani kutokana tu na densi yenyewe tu, na watakwenda kutuambia wanaitwa kina nani na imekuwaje mpaka wamefanyikisha kabisa kuwa madansa wakubwa sana, kwa sababu miongoni mwa wote ambao waliweza kudensi na kusimamia vikundi vya dansa, sijaona ambao waliweza kuwa juu yao vijana hawa, ndio kwa maana nimeweza kuwachukua kwa ajili tuweze kupita kwenye interview kwa muda mchache sana nao. Brother, mambo vipi?
Ah, salama mzee wangu, salama, tunamshukuru Mungu.
Salama huko? Mambo shwari kabisa.
Ah, tunamshukuru Mungu anazidi saidia pole pole.
Safi sana. Unajulikana kwa jina gani?
Mimi kwa jina naitwa Imani Kashindi, ndio jina langu maarufu, ndio wanaofahamia hiyo.
Imani Kashindi. Na kwa jina la kanisa la Tatu unajulikana kwa jina gani?
Imani ndio jina langu ya kuzaliwa.
Imani hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Naam, tumeona mmeweza kuperform vizuri sana kwenye mkutano huu. Imekuwaje kwanza mpaka mnafanyikisha kuwa na densi kabisa tofauti na wengine?
So mimi nimeshukuru sana kwa kukutana na wewe muda kama huu na nimefurahi sana, ila Mungu Tata wa Israeli yule amesaidia. Sisi ni wachezaji wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe. Tunajitahidi sana, kama mimi na wewe mdogo hapa, brother hapa tunaye hapa. Tumeshukuru. Mimi nimeanzia dance Fizi Centre, ndio nyumbani. Ndio nachezea pale kanisa letu ndio wanaita Golgotha BS. Ndio pale mpaka nimefikia huku. Tunamshukuru Tata wa Israeli ni mkubwa, ametupashia nguvu ya kuja hapa tuje tumshukuru sisi wote pamoja.
Vipi programu yako kutokana na jinsi talent yako ulionayo, una dream gani, ndoto gani ulionayo kutokana na densi au na kipaji ulichonacho?
Sawa, mimi nimeshukuru sana, ila nitaweza ongea. Mungu Tata wa Israeli anibariki sana na azidi kunipashia nguvu kwa kunipashia kipaji kama hiki, na mimi nimeshukuru sana, lakini ndoto zangu mimi napangilia niendelee, isimalizikie hapa, sababu kanisa letu liendelee mbele.
Na ulionekana kuchezea takribani makundi zaidi, kundi zaidi ya moja. Ilikuwaje kundi zote hizo mbili ulikuwa unafanyia mazoezi?
Tayari nilikuwa nafanya mazoezi, lakini nimejitahidi, ila Mungu amenipashia nguvu kidogo, ndio maana nimechezea kundi kama hizo.
Vipi endapo kundi lingine limejitolea eti liweze kukuchukua uweze kuwa unawachezea, unaweza kukubali?
Nitaweza kubali, sababu sisi kama sisi wa Malkia wa Ubembe wanatuelezea akaseme sisi tupendane sisi wote wana Sayuni. Na gisi tupendane sisi wote wana Sayuni, hakuna tatizo hapo, sababu sisi wote ni kanisa moja. Maki hapo iko haki na tula kidogo kidogo ya kusumbuana. Maki hata kanisa ya huku ya Msisi kinibeba Arani BS kinibeba mimi cheza BS hivyo hivyo.
Safi sana. Kama nilivyokujuza, sio tu mmoja, tuko naye mwingine, namuita mzee wa dola, au mzee wa kupaa angani. Mambo vipi bro?
Fresh brother.
Salama upo?
Yeah.
Na wewe ulipata pesa sana. Mpaka dola 100 kutokana na densi yako.
Sana. Sana. Sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Neno Mbui, ni the dance wa Misoma Elo Arani BS Misisi.
Na jana tuliona umeweza kuchezea takriban makundi matatu yote. Imekuwaje na kufanyikisha hivyo?
Yaani ni kwa uwezo tu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiye aliyenipa nguvu ya kufanya vitendo kama na vile.
Na mazoezi kwa ajili ya mkutano huu wa le 1er août 2025 uliweza kuyafanyia wapi?
Yaani kufuatana na zoezi naweza sema nilifanya milima mbili. Nilifanya nyumbani na nikafanya na ugenini Kazimia.
Kazimia ndio ulionyesha ulidensi sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa nyimbo zote.
Kwa sababu nilipenda nionyeshe utaalamu wangu.
Talent yako. Vipi, ni kuna kundi lingine ambalo uliweza kudensi pale ambalo sio miongoni mwa hayo makundi mawili umetaja hapa?
Yeah. Tuliweza kufanya vile kwa sababu tuweze kuonekana na kujulikana. Tusishie hapa na hatupendi tuishie hapa. Lengo letu sie ni kufika mbali. Sasa kisi brother alisema pale, tufike mbali sana.
Na mambo haya ya dance ulianzia tangu maeneo gani na ulikuwa bado na umri gani?
Ya, nilianza cheza niko tu na miaka kidogo kidogo sana. Nilianza Misisi Arani BS. Ya.
Vipi, na mpaka sasa umeshawahi kuchezea milima mingapi au makundi mangapi ya dance?
Nishawahi cheza milima
Ya pili.
Nishawahi kuchezea milima karibuni 4 hivi ya dance.
Milima takriban 4 dance tu.
Ya dance. Ya.
Vipi kutokana na mambo yako haya ya densi nini nini, endapo watu wameona interview na kuona densi namna gani ulivyoweza kuperform kwenye mwaka huu 2025, unaweza ukakubali sehemu yoyote aweze kukuchukua uweze kuwa dansa wako,
Ya, naweza nikakubali kwa masharti fulani, wakielewana na gundi yenye mimi natokea eko, naweza nikakubali brother.
lakini kwa masharti fulani. Unaweza ukakubali na ukahamia rasmi pale.
Ya. Ah, sio kuhama kwa sababu mimi na mke bwana.
Unaweza ukahama na mke wako
Naweza nikahama na mke wangu ikibidi.
kabisa. Na nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Misisi.
Misisi. Safi sana. Ulisema nyumbani ni ndo ulipo kwa sasa, na ikibidi kuhama unaweza ukahama na Mungu akisaidia
Fizi Centre. Kwa sasa niko Fizi Centre. So sio vibaya nitazama, Mungu akisaidia nitazama, lakini na mimi nina mke basi, sababu siwezi ama bila tipa kwa jadiliani.
kabisa.
Ndio hivyo.
Na mpenzi mtazamaji wa Kazimia TV, nafikiri umeweza kuwasikia wazee wa kupaa angani, ndio napendelea zaidi sana kuwaita kwa sababu ni wakubwa sana kwa densi za kanisa hili la Tatu Malkia wa Ubembe. Nafikiri nakupa tu muda mchache tuweze kuona densi yao namna gani walivyoweza kudensi kwenye mkutano huu. Washikaji mnatisha sana. Jinsi gani tu imeweza kuonekana hapa, wazee mnatisha sana. Mnatisha sana, mzee wa dola. Naam, nafikiri unaweza ukatoa neno lolote kutokana na watazamaji ambao wanatutazama kwa muda kama na unaweza kuambia nini?
Mimi sina cha kubambia ila support yabo tu ndo nguvu yangu. Yaani banipende na mimi nawapenda sana paske niko nafanya bitu juu yabo.
Yani niko nacheza juu yao, baniyue na mimi bayo. Sema bakiweza kunifungia sitafika mbali.
Kabisa. Vipi mzee, neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu wa Kazimia TV wanakufuatilia kwa muda kama na huu?
So mimi tuweza kwanza na tuweza wapashia pongezi kwa wale wote wapendelevu wanaonipenda mimi jinsi mimi nacheza, wa mchezaji wa Troisième Eglise Malkia wa Ubembe. Na tuweza shukuru watazamaji wote wale watakao niona mimi wanifurahie na wanichukue, sababu pato kingaliki chini sana, ila watunyunyue tu tusonge mbele. Hapo ndio mwisho. Mimi nashukuru sana mzee.
Kabisa sana. Tunawashukuruni sana. Brother vipi?
Salama.
Nafikiri unaona wazee wa kupaa angani. Nafikiri uliwaona kwenye densi pale kwenye mkutano. Vipi, unawezaje kutoa neno gani kutokana na jinsi ulivyoweza kuwaona walivyo perform?
Naweza waambia waendelee na kazi kabisa.
Vipi kazi yao? Umekubali sana?
Sana.
Safi sana.
Sana.
Safi sana. Na mpenzi mtazamaji wa Kazimia TV, nafikiri umeweza kuwasikia namna gani wameweza kuongea mawili matatu kwenye interview hii. Na ulikuwa kwa nami Miraji Nordin, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na kulike, bila kusahau kucomment, vile vile usisahau kushare na wengine. Unarushia link hii waweze kutazama namna gani wazee wa kupaa angani walivyokuwa wakipaa na walifikia hatua kupewa mpaka.